Katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, makao makuu mapya ya serikali, kwa mara ya kwanza panashuhudiwa tukio la kuapishwa kiongozi mkuu wa nchi. Rais Magufuli katika gari maalum akipungia wananchi waliofika kushuhudia uapisho wake, ikiwa leo ni miaka 5 kamili, kwani mwaka 2015 aliapishwa siku na tarehe kama ya leo 5 Novemba. Na baadaye akala kiapo kuanza kipindi cha pili cha miaka 5 ya uongozi wake.
Na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Katika hotuba yake, Rais Magufuli ameeleza umuhimu wa Watanzania kuungana pamoja baada ya uchaguzi kumalizika.
Ndugu zangu wana Dodoma pamoja na Watanzania mnaonisikiliza, uchaguzi sasa umekwisha. Uchaguzi sasa umekwisha. Uchaguzi sasa umekwisha. Lililopo mbele yetu hivi sasa ni kuendeleza jitihada za kulijenga na kuleta maendeleo kwa taifa letu. Na katika hilo napenda niwahakikishie Watanzania wenzangu kuwa kiapo nilichoapa hivi punde pamoja na alichoapa makamu wangu tutahakikisha na kukienzi kwa nguvu zote.
Na sasa mkakati wa utekelezaji wa yale yatakayokwenda kuyafanya ili kuwaletea maendeleo wa Tanzania unaanza rasmi.
Tutazidisha pia mapambano dhidi ya rushwa, wizi na ubadhirifu wa mali za umma.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan naye amekula kiapo kwa nafasi hiyo hii leo katika sherehe iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, wakiwemo marais Yoweri Museveni wa Uganda, Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe na Rais wa Komoro Azali Assoumani. Jijini Dar es Salaam, VOA imezungumza na baadhi ya wakazi wa jiji hili na kueleza hisia zao baada ya mchakato mzima wa uchaguzi kukamilika.
Na tumepokea vizuri tu, wapinzani wamekuwa wachache sana kwa ajili ya CCM. Kwa hiyo nimefurahi kwa kilichotokea. Imekuwa amani sana kwa Tanzania.
Tume ya uchaguzi toke inaanza 2015, wakati tumemaliza uchaguzi wa 2015, sheria inasema lazima ihakikishe daftari la wapiga kura limefanyiwa marekebisho mara mbili, kuandikisha wale ambao umri haujafika na ambao umri unazidi kuongezeka. La kwanza hilo hawakulifanya ipasavyo. Cha pili, hata kwenye uandikishaji kama unavyojua tulikuwa kwa mara ya pili walivyolileta kusema tujiandikishe wapiga kura wote wapate kujirejista sawa, walileta kipindi cha corona na uliona muda uliotolewa sawa, walitoa wiki moja na hicho kituo kilikuwa kituo kimoja kwenye kata.
Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.